Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nimshauri waziri wa fedha. Kwa kuwa tunashauri katika mapendekezo haya, ninamwomba kwa heshima, hatua ya kwanza kurescue sekta ya kilimo anachotakiwa kufanya ni kuja na mpango wa kuanzisha Price Stabilization Fund. Tusipoanzisha mfuko fedha ambazo zitakuwa zina cover hasara zinazowakabili,
Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, ni vizuri muwe mnasikiliza. Mambo haya mengi yanawahusu nyinyi wenyewe. Endelea Mheshimiwa Bashe.
kama hatutoanzisha Price Stabilization Fund, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kupiga hatua kama taifa, kwa sababu wakulima ambao ndio 70% tunatarajia auze mahindi yake Nzega akanunue bati. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mahindi ni shilingi 18,000, shilingi 20,000. Bati bandari moja imeongezeka kwa kipindi cha miaka mitatu mara mbili, almost mara mbili. Wakati bei ya mazao, na kwa taarifa ya mpango hii Mheshimiwa Mwenyekiti, mazao ya kilimo yanashuka kwa zaidi ya 20% bei, na ni taarifa za NBS na Wizara ya Fedha. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imetoa, nitolee zao la korosho. Hatuna uwezo wa kucontrol bei ya soko la dunia sisi, lakini sisi tuna uwezo wa kucontrol volumes, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na ili tu control volumes ni lazima tuwape incentive wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mfuko wa mahindi wa kilo 2 ni shilingi 12,000. Nataka niwapeni hizi takwimu Mheshimiwa Mwenyekiti. Mkulima ili alime heka moja ya mahindi, Mheshimiwa Mwenyekiti, anahitaji akitumia trekta, na huyu namchukulia mkulima aliyetumia mbegu ya hybrid ambayo kwenye heka moja atapata gunia 20 ambazo zitampatia kilo 2,000. Ili alime heka moja atatumia trekta kwa shilingi 45,000. Tuandike. Atafanya haro kwa shilingi 40,000. Atatumia mbolea ya kupandia kwa shilingi 65,000. Atapalilia mara mbili kwa shilingi 25,000, mara mbili shilingi 50,000. Atatumia mbolea ya kukuzia kwa shilingi 70,000. Atanunua mbegu ya hybrid kilo moja shilingi 6,000, kwenye heka moja atatumia mifuko 8 ambayo ni shilingi 48,000. Mkulima huyu ataweka ulinzi, atavuna, atapakia, ataweka dawa. Ukichukua gharama yake ni karibu shilingi 650,000. Gawa kwa huyu amepata at the optimal best production tani 2 ni shilingi 325. Bei leo kilo moja shilingi 150. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima tuchukulie zao la korosho. Tumbaku sisi imeanguka leo ni mwaka wa pili wa tatu. Nataka nitoe na huu ni ushauri tu. Ni ushauri, it is pure administrative. Leo Mheshimiwa Rais kachukua hatua akasema korosho inunuliwe kwa shilingi 3,000. Ushauri wangu kwa heshima Dr. Mpango, wafanyabiashara wamesema watanunua kwa shilingi 2,700. Waagizeni nunueni kwa 3,000. Sisi kama serikali tutasubsidize hiyo shilingi 300 mnayopata hasara ili mkulima asipate hasara. Hatuwezi kutoka. This is the practice all over the world. Lazima tutengeneze a buffer plan kwa wakulima wetu. Tusipofanya namna hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, madhara wanayopata wakulima, kitakachotokea, demand na purchasing power ya wakulima itashuka, ndio asilimia